A total of 35,000 houses in Kisii County have benefited from the latest last-mile connectivity program after the national government injected a whopping 2.5 billion shillings into the project. Speaking in Kiogoro Ward, Nyaribari Chache in Kisii on Friday, Energy and Petroleum Cabinet Secretary Opiyo Wandayi said the government is keen on ensuring Kenyans are connected to the national grid to spur equal economic growth in all regions, irrespective of their political inclination. Wandayi, who was flanked by Nyaribari Chache Member of Parliament Zaheer Jhanda, appealed to all leaders to unite in an effort to foster more infrastructural development in their areas. A similar project was also initiated in Nyaribari Masaba constituency.
Sababu ya chinsa abangina.
Hivyo siku ya leo ndio hatua ya kwanza katika hii safari ya kufukuza giza katika eneo hili. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kwa sababu kwa kupitia juhudi zake na huyu mbunge wenu ameleta pesa kupitia bajeti, pesa shilingi milioni 250 katika hii constituency peke yake, na katika kaunti ya Kisii kwa jumla 2.5 billion shillings, bilioni 2 laki 5 kuunganisha stima kwa nyumba karibu 35,000. Mambo ya maendeleo yanahitaji umoja wa wananchi, na sana sana inahitaji umoja wa viongozi. Mheshimiwa Rais Ruto ni rais wa kila mwana Kenya, bila kujali mrengo wake wa kisiasa, bila kujali rangi yake, bila kujali kabila yake, bila kujali sehemu ambayo anatoka. Yeye ni rais wa kila mwana Kenya.
Na waziri, I want to thank you kwa sababu mimi nimekuja kwa ofisi yako mara kwa mara nikikulilia mambo yangu ya stima, na wewe mliongea na rais mkakubaliana kwamba Nyaribari Chache iwekewe shilingi milioni 250 ya stima isaidie watu wetu. Tunaelewana? Mimi narudisha shukrani tena kwa Rais Ruto kwa sababu rais leo hii ametuwekea barabara ya lami kilomita 50 na kontrakta ameshaingia Mchina kuhakikisha wodi zote 6 za Nyaribari Chache zinaguza lami kuanzia hapa.